Ni kitu ambacho mtu hakustahili wala hakutegemea wala si haki yake, lakini anajikuta amepata. Kwa neema ni upendeleo tu ambao mtu anapewa, mtu ambaye hakustahili au amechaguliwa, mtu ambaye hakustahili ameinuliwa, mtu ambaye si hakuwepo. Hiyo inaitwa neema. Neema ni upendeleo. Mariamu alipata neema. Malaika alipomtokea akamwambia Mariamu, umepata neema, utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu zitakuwa juu yako. Kulikuwa na mabinti wengi mabikira Yerusalemu, lakini Mariamu peke yake akapata neema. Esa anapata neema miongoni mwa wasichana waliokuwa wamejitakasa machoni pa mfalme Ahasuero alikuwa ni Esta. Akapata neema machoni pa mfalme, neema ikamwangukia. Kulikuwa na mabinti wengi wazuri waliojitakasa, waliokuwa na mafuta. Na alikuwa ni binti ambaye ni maskini, anaishi kwa mjomba wake tu, lakini akawa miongoni mwa mabinti ambao wamejiandaa kupita mbele ya mfalme. Akapita binti wa kwanza, wa pili, wa tatu hivyo. Lakini ilipofika zamu yake Esta ambaye alikuwa Myahudi, maana yake atakuwa ni mke wa mfalme. Maana yake alipata neema. Bwana asifiwe sana. Neema ni upendeleo ambao mtu anapewa ambaye hakustahili. Kwa hiyo neema imefunuliwa kwa watu wote. Hii neema ya Mungu ni kwa watu wote. Ila anasema tamaa ya macho afuna na kwenda uzima na kiburi cha uzima havitokana na Mungu. Mtu ambaye ana kiburi cha uzima, anakataa wokovu, anapinga wokovu, huyu hajatokana na Mungu. Mtu ambaye anazihaki mambo ya Mungu, huyu hajatokana na Mungu. Lakini neema iokoayo wanadamu wote imefunuliwa kwa wote, hata kama mtu yuko vibaya, neema imefunuliwa kwa watu wote. Bwana asifiwe sana. Nazungumzia neema. Neema ni kibali. Maanake kibali hiki kimewekwa wazi kwa kila mtu. Kumbe Yesu hana upendeleo. Bwana asifiwe. Yesu haangalii kabila la mtu, haangalii cheo cha mtu, haangalii rangi ya mtu. Ndio sababu akasema, njooni kwangu ninyi wote, njooni kwangu ninyi wote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Anasema nitapumzisha, nitawapa raha nafsini mwenu. Hajachagua rangi. Ungekuwa ni mtu angechagua rangi, lakini Biblia inasema njooni kwangu ninyi wote, nami nitapumzisha, nitawapa raha nafsini mwenu. Anasema iko njia, iko njia ifuateni. Hiyo njia mkifuata mtapata raha nafsini mwenu. Maana hiyo ni neema. Bwana asifiwe. Neema imefunuliwa kwa kila mtu. Neema ni kwa wote. Neema ni kwa kila kabila. Bwana asifiwe, asifiwe. Neema inafunuliwa nayo yakataa kufanya ubaya. Inataka haki, inataka utauwa, inataka uchaji, inataka mche Mungu, inataka uache dhambi, inataka usikosee, inataka umjue Mungu, inataka uache dhambi. Neema inaonya. Haleluya. Bwana asifiwe. Inatufundisha kukataa ubaya wa kila namna, inatufundisha kukataa dhambi. Hii neema ilifundisha Yusufu alipokutana na mke wa Potifa. Akamwambia ulale na mimi, lakini neema ya Mungu ikamwambia usimkose Mungu wa kweli, usifanye ubaya huu ukamkosa Mungu. Yule kijana akakataa, ikamfundisha akakataa. Neema ikikaa juu yako inakataa. Haleluya, inakataa usifanye dhambi, inakataa zinaa, inakataa.
Neema ya Mungu iko juu yetu, inatuita, inatufundisha kukataa ubaya. Ukataa ubaya. Usipokuwa na neema Kristo utakuwa unakosea. Unaipenda dunia na namna yake, na kila mtu anaipenda dunia, kumpenda Mungu ndani yake hakupo. Ndio maana watu wanazihaki. Mtu akipenda dunia anakuwa ni shoga. Leo kuna mashoga Tanzania wamejaa kwenye miji mikubwa kama Tabora, kuna mtandao wa mashoga. Lakini kwa neema hii tunakataa. Ukatae ushoga, ukatae usagaji, ukatae dhambi, kataa ushoga. Bila ushoga Tabora inawezekana. Tunapinga hiyo roho, tunakataa hiyo roho, roho ya usagaji, roho ya ushoga. Mungu anakataa. Ushoga ni chukizo kwa Mungu. Usagaji ni chukizo kwa Mungu. Hiyo ni zinaa iliyopita kawaida, isiyo ya kawaida. Mambo ya ushoga, mambo ya usagaji kwenye Tabora. Tabora hapa kuna mtandao kubwa unatenda kazi. Unakuta wameenda watoto shuleni huko wanafanyia vitu vya ajabu. Mabinti zetu huko kwenye vyuo vyao kuna elimu zimeharibika, wako makanisani wanazini, wanafanya vitu vya ajabu. Wanasema chukizo la uharibifu litakapoliona limesimama mahali pasipoipasa, asemaye na fahamu ajue kuwa Yesu anarudi. Nataka nikueleze, nenda, haufai wewe, ondoka, tuna malaya wako, tuachie kanisa letu, tuachie dini yetu, nenda na malaya wako. Tunakataa malaya makanisani, tunakataa uchawi, tunakataa mashoga kwenye nyumba ya Mungu. Hatuko tayari kwenda na sadaka zako, kwenda na sadaka zako eti tuwalambe miguu. Bila mimi kanisa haliendi, bila Yesu haliendi kanisa. Wewe ni nani? Ni mdudu tu. Bila Yesu hatuko tayari kuwalamba watu na vyeo vyao makanisani, watu na nafasi zao. Hatuko tayari kuwapigia magoti. Bora tufe njaa, bora tutembee uchi, bora tukae hapo hatuna kitu. Hatuko tayari kumkosea Mungu. Kanisa, acheni dhambi. Watu wa kanisa, acheni uovu. Watu mnaosali, acheni dhambi, acha malaya. Mungu hazihakiwi. Kule Mbeya nimesikia kanisa moja, mwenyekiti wa kwaya ni shoga, na wanajua, lakini bado amekuwa ni mwenyekiti wa kwaya. Anasema kwani kuna tatizo gani? Anatembea namna hii kama naye kama kadada, anatembea namna hii, vidole ameweka hivi. Ni pepo. Unaanzaje mwanamume kuasi mwili wako, unakuwa mwanamke? Machukizo Tanzania tumefika pabaya. Wanawake sasa wanachoma sindano, maziwa yanakuwa makubwa, huku debe moja la maziwa na huku debe moja la maziwa. Kwa hiyo amebeba kifua chake kimekaa hivi, alafu haya matako yameingia ndani, maana mwili mzima huu umeenda mbele. Kwa hiyo anatembea hivi, anatembea hivi. Mungu anasemaje? Na wengine wanachoma madawa midomo yao ili mdomo uwe mnene. Anachoma dawa, anachoma dawa. Acheni, sisi ni wazuri. Mungu ametuumba hivyo, sisi ni wazuri, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Biblia inasema tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, hivyo hivyo rizika. Wewe ni mzuri Bwana, wewe ni mrembo Bwana, wewe una tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anachoma dawa awe na hips, awe na hips namna hii kama gogo, alafu abebe huku huku kabeji nyingine, huku kabeji nyingine, alafu anatembea utafikiri viungu vimepangana, alafu ndo China wametengeneza matako ya Kichina, kwa hiyo amenunua. Kwa hiyo mwanaume akitazama anaanza kuangalia mpaka anataka gongwa na bajaji, anaangalia anasema kweli watu wanaumbwa, kumbe ni matako ya Kichina. Hakuna kitu. Kama ni mwembamba kubali, kama ni mnene kubali, tusimzake Mungu. Bwana asifiwe. Mmoja akachoma tako, akachoma ili avimbe, ili awe na nini, mnajua wenyewe, mjaza wenyewe, maana mmeafu umepitilizia. Akalisha akanywa dawa. Alipokunywa dawa, tako moja likakataa, likasema mimi namwogopa Mungu. Lingine likakubali. Unakataa wewe, wengine wanaokoka. Unaikataa neema, wengine wataipokea. Wayahudi walipomkataa Yesu akageukia mataifa, wa mataifa wakampokea. Watu wa mataifa ni sisi, tumekuwa mzabibu uliopandikizwa kwa Israeli. Walipomkataa Wayahudi, Yesu akageukia kwetu na sisi tukampokea. Sisi ndio Waisraeli wa siku za mwisho, sisi ndio Waisraeli kibibilia. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Hao ndio waliaminio. Mwache kumkosea Mungu. Sasa ni mke mkubwa alafu lingine liko hivi, lingine liko flat. Kwa kitembea sina kwenye kuacha, shepu ikapotea. Acha anasa, acha uasi, acha dhambi. Unaishije maisha kama popi? Unaishi kama popi? Dada, maisha gani haya? Wanaume hata rundo 7 peke yake kila siku. Unaishi unauza mwili, sio mpango wa Mungu. Usitoke nje ya ndoa. Ng'ang'ana na huyo mwanaume, ni mume wako, hata kama ni mlevi ni wa kwako. Mungu anamtambua huyo. Hata kama ni mchawi, Mungu anajua. Ng'ang'ana naye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe. Ng'ang'ania tu, wacha michanganyo. Wengine anazaa nje ya ndoa, anazaa anazaa, kanatoka katoto kachina keupe, utakoma. Katoto keupe kamchina anayejenga barabara. Unacho dhambi, unajua neema ya kataa ubaya inataka utaua, inataka tuishi kwa haki, inataka tumwogope Mungu. Neema ya Kristo inakataa, hatutendi dhambi. Tuliokoka hatuna uasherati, dhambi haitaji kwetu, maana tumeokoka. Aliyeokoka amekuwa mfu, alafu amekuwa hai katika Kristo. Tumekuwa hai katika haki, tumekuwa wafu katika dhambi. Yamejaa, yanaharibu mabinti zetu. Bwana tukemee. Yanaharibu kwaya zetu, yanaharibu madhabahu. Bwana kukemee, hufai wewe, hufai kabisa, hufai. Bwana kufukuze, umeharibika akili zako, wewe ni kipofu, hutufai kwenye kwaya. Mungu apite Dodoma hapa, apite Tabora, afukuze majitu yaliyofichamia makanisani, mengine mashirikina, mengine machawi. Mungu ayafukuze. Watu hawaokoke kwa sababu kuna majitu milangoni yamewafanya watu kuwa watu wa jehanamu mara mbili. Imekaa mlangoni, watu hawaokoki, wanasema mbona yule tunaye, mbona yule ni mume wetu, mbona yule mke wetu. Toke kabisa, uende nje. Bila mimi mchungaji aishi, toka. Wewe ni nani? Umekwazika. Neema ya Kristo inakuonya, acha jeuri, acha ujanja janja, acha kutoa mimba, acha uzinzi, acha kuchepuka, acha kuwa na mambo ya macho ya makengeza, acha kuwa nje ndani. Kataa ubaya. Mungu anaonya Tabora, acha ubaya, acha dhambi, acha uzinzi.
Uzinzi wako, acha uasherati wako, acha. Mwingine akiona wanaume wengi wanampenda na anajisikia. Yaani kuna mwanaume anatoa elimu kwamba hapa mjini uwe nao watano, huwezi ukainjika chungu kwenye figa moja. Kwa hiyo lazima uwe matatu kwenda mbele. Unaweza ukainjika chungu. Mwingine wa saruni, mwingine wa mboga, mwingine wa MB, mwingine si wa nini, amewapanga wote. Wote wa kwake na wote anawatimizia. Una usalama gani wewe? Unasubiri hukumu. Usipotubu unasubiri hukumu. Acha uovu wewe, acha dhambi wewe, na kuonya, acha dhambi, acha ushirikina, acha chuki, acha wivu, acha hayo mambo hayafai. Unaloga mume wako, unaloga, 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 unaenda kwa mganga, unachukua dawa, unachanganya mavi ya punda na ya binadamu makavu, yote unayatwanga, unamwekea mwanaume, bado tu umebounce na anazidi kuwa vibaya. Umeloga, unazidi kuloga. Neema ya Mungu inamponya, neema ya Mungu inamwokoa, neema ya Mungu inakukemea. Okoka pendwa, okoka. Hizi ni nyakati, usifarijike. Dunia imeoza, dunia tambara bovu, dunia imechafuka, inalewalewa kama mlevi namna hii, inayumbayumba kama mlevi, inapotea. Wafalme wana majibu, marais wana majibu, wanahangaika tu. Wenye majibu ni manabii, wenye majibu ni mitume, wenye majibu ni wachungaji. Ninalo jibu kwa ajili yako, ninalo jibu kwa ajili ya Tabora, ninalo jibu kwa ajili ya ndugu yangu, ninalo jibu kwa mabinti. Yesu ni jibu letu, Yesu ni kimbilio, Yesu ni mwamba, Yesu anasamehe dhambi, Yesu anaponya, Yesu ameachia neema, Yesu anakataa baya, Yesu anasema njoo, hata kama umechafuka, hata kama umeharibika, hata imeweka wazi. Kubali neema, watu wa Tabora, kubali Yesu, okoka tu. Hata ukiokoka asubuhi sawa, ukiokoka jioni sawa. Yaani msipookoka, naokoka mwenyewe, najiongoza sala mwenyewe ya toba, maana nampenda Yesu kuliko, nampenda Yesu kuliko familia yangu, nampenda Yesu kuliko mke wangu, nampenda Yesu, nampenda Yesu aliyeniokoa, nampenda Yesu aliyeniponya. Umpende Yesu kuliko chochote, umpende Yesu kuliko mali, kuliko magari, kuliko majumba. Hivyo vyote vitapita, kila kitu kitapita, kila kitu kitapita. Mali zinapita, fashion zinapita, uzuri unapita, kila kitu kinapita, lakini Yesu yupo tu. Anaitwa Yesu. Leo yupo, kesho yupo, alikuwepo, yupo, atakuwepo. Aliponya, anaponya, ataponya. Alitenda miujiza, habadiliki. Yesu ni yule yule, habadiliki, hatikisiki. Ana heshima yake, ana uzuri wake. Watu wa Tabora, pokeeni Yesu, pokeeni Yesu, pokeeni Yesu, pokea Yesu, pokea Yesu. Ndugu zangu, pokea Yesu. Sina lugha ya kueleza, nisikilize. Mtu mmoja alipata mchumba, akakubali. Yule mchumba akapeleka posa kwao. Baadaye harusi ikatangazwa. Siku ya harusi wako pale wanapata kiapo kama wachungaji tunavyoapisha, tukasema kama utakavyojibu siku ya mwisho, yafaa mtu asiingie kwa pupa au kwa kuto kufikiri. Kama umelazimishwa ukatae hapa. Yule binti akaapishwa kijana, akasema nitampenda katika hali njema au hali mbaya, nitampenda katika utajiri au maskini, nitampenda. Baadaye ikaja zamu ya binti, wakasema sasa uwape, kama ulazimishwa useme. Akasema mimi simpendi. Akamkataa kwenye madhabahu. Kijana akaanza kutetemeka, akaanza kulia, ameaibishwa na mtu aliyekuwa na ahadi naye, mtu aliyemwamini anamkataa mbele ya watu, mbele ya wazazi, mbele ya wachungaji, akamkataa yule kijana. Kijana Machozi. Kijana analia, anaomboleza, kwa nini nadharaulika kiasi hiki? Nigeukie wapi? Niende wapi? Baadaye Mungu akamtia nguvu, akasema mchungaji, mchungaji, naomba maiki. Mchungaji akampa maiki. Mawifi zake wanalia, dada zake, wazazi wake wanalia, na wazazi upande wa binti wanalia, wote wanalia, kwa nini tumeaibika? Unaibisha, unaibisha wewe kuwa shoga, unawaibisha jamii, unaleta laana kwenye ukoo. Kuwa msagaji, kuwa mlewiti, unaleta balaa kwenye jamii yetu, unaibisha. Akasema mchungaji, niseme neno moja, kama yuko binti yeyote hapa ambaye anaweza kaniondolea aibu, apite hapa mbele aniondolee aibu. Pale pale palikuwa na mabinti wengi, mmoja akaangalia huku, akaangalia huku, hakuna anayeinuka, akainuka sharp, akasimama pale. Mimi mchungaji, mimi mchungaji. Mchungaji anasema sasa wazazi hawatakataa, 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 nifunganisha haraka. Wakatoka nje, akasema jamaa tufanyeje? Wakasema mchungaji, funganisha, funganisha, funganisha hiyo ndoa. Ndoa ikafungwa. Hajaoga, hajaenda saruni, hajapiga perfume. Hivyo hivyo Yesu anakutaka hivyo hivyo. Hujaoga, utaoga mbele ya safari, utaogeshwa na Yesu, neema itakuogesha. Binti akapata neema asiyotarajia. Alienda bila mume, akarudi na mume wake. Alienda akiwa na huzuni, akarudi amefuraha, akarudi na furaha, amempata Bwana. Ulikuja bila Yesu, unarudi na Yesu. Ulikuja na ugonjwa, unarudi bila ugonjwa. Ulikuja na laana, unarudi na baraka. Ulikuja na una kibali, unarudi na neema iko juu yako. Watu watakukubali, watu watakukubali tu. Waliokuwa na kuchukia watasema wao walikuwa wakupi kadi za harusi, wataanza kukupa kadi za harusi kwa sababu neema iko juu yako. Maandiko yanasema na tukaribie kiti cha rehema ili tupate neema ya mahitaji. Neema inaanza ya kukuokoa, alafu Mungu anakupa neema ya kukupa mahitaji. Na kukaribie kwenye kiti cha rehema ili tupate neema ya mahitaji yetu. Bwana asifiwe sana. Yule binti aliyekataa akatoka nje, akavua shera, akaenda kuma na libwana lingine liko huko nje, livuta bangi, limemdanganya. Akafika pale akasema yule fara nimemwacha pale pale. Lile jamaa likaondoka naye, likamchezea, likamchezea, likaanza kumpiga. Likamwambia kama mmekataa mwenzangu, hata mimi unifai. Uliyemkataa kanisani ni mwenzangu, hata mimi unifai. Anajaribu kurudi, jamaa alishaoa. Unaona, unakataa, mkataa baba, mkataa pema, pabaya pana mwita. Unamkataa Yesu, shetani anasema njoo. Shetani ni mwongo, shetani mdanganyifu. Usimdharau mume wako, nyoka naye huyo huyo, pambana naye. Bwana asifiwe sana. Maisha yakawa magumu, kijiji kizima akawa hana kibali, amepoteza kibali, familia ikamtenga, familia ikataa. Huyo mwingine alikuwa hata elimu hana. Jamaa likamwogesha, likampeleka madukani, chagua nguo unazotaka. Siku hiyo alienda kwenye sherehe, maandiko yanasema heri aliyealikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Una heri ulialikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo Yesu. Robo saka, una heri ulialikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Atakuja na mwaliko Chadema pale, tutapata taji huko, taji ya haki. Tukitoka pale miaka 3.5 tutaenda kwenye karamu, tutasherehekea pale miaka 3.5, alafu tutakuja duniani kwenye utawala wa miaka 1000 tukiwa na Yesu mwenyewe. Unaanzaje kumkataa Yesu? Dada akapelekwa shule, kasoma, kaondoka naye kwenda Ulaya, anarudi English. Bwana asifiwe. Anaongea mdada, sio yule, amekuwa soft, uso wako vizuri, yale makakana yote, yale makakana miguu imekuwa imepasuka, Iko vizuri, akivaa tu anatembea namna hiyo. Alafu Mungu akampa neema, akampa na watu wanashangaa. Ndio yule, ndio yule, kajazia, yuko vizuri, ni mrembo. Alafu yule mwingine ukimwi, kakonda, analisha hapo hapo, anachinjia hapo hapo, wanafunga nepi. Alikataa mwanaume akamzalilisha. Unamkataa mwanaume Yesu, unamtaka shetani. Leo hutaki injili, unasema wahubiri wanatupigia kelele, tutapiga tu kelele, hatutaacha, injili nzuri. Neema, yani neema, hata mtu aje kuchafue, neema inakusafisha. Hata mtu asema huyu hataishi, neema inasema ataishi. Mtu anasema hatapata kazi, neema inasema atapata kazi. Anasema hatapona huyu ugonjwa wake, neema inasema nitamponya, nitamtengeneza, nitambadilisha. Yesu atakutengeneza. Usimkubali shetani na kazi zake. Mwingine anaenda kwa mganga, mganga, naomba dawa wanipendake, wanaume wote wanipende. Anachukua madawa, wanachukua na kizazi chake, wanakigeuza, wanakifanyia mambo yake, anarudi huko, kile kibali kinakuwa cha muda tu. Mwingine alipofanya hivyo akarudi sasa amepata mme, anakuta mganga aliyefanya hivyo amekufa. Kwa kizazi kikawa hivyo, hakina mtoto hivyo. Kumbe aliharibu mwenyewe. Kuna maisha unaharibu mwenyewe, unakataa injili, unaharibu maisha yako. Injili ikutoshe, yaponye maisha yako. Ikubali injili, hata kama ukoo wenu hamjaokoka, neema ianzie kwako, wokovu anzie kwako. Mtu wa Tabora, ikubali injili. Na nena kama nabii niliyetumwa na Mungu kuionya Tabora na kuonya kwa jina la Bwana, na kuonya kwa jina la Bwana. Njoo hivyo hivyo, naomba tusimame. Umepata neema mbele za Bwana.
Nyinyi mnamwacha tu mtu anaanguka jamani.
Umepata neema mbele za Bwana. Dada kimbia, dada kimbia. Hata kama watu wanasema yule pale hawezi, wewe unaweza. Dada sogea, usibishane, njoo, songa mbele. Umepata neema mbele za Bwana. Yaani kukusukuma tu hapo ni neema, ujue. Watu wamekusukumia kwa wakaka, hawa wanakusukumia madhabahuni kwa Mungu. Umepata neema. Songa mbele, songa mbele, songa mbele. Kila kitu kilichopotea kinarudishwa. Neema, na kuombea neema. Wewe hujapita, kuna watu hawajapita hapa mbele, hawajaokoka, hawajapita hapa mbele. Songa haraka, njoo haraka. Nakusubiri, njoo haraka. Hapo wekeni mpaka ijulikane waliokoka ni wapi, wanaokuja kutengeneza maisha yao na Mungu. Wengine warudi nyuma kidogo, ehe. Wagirigari wawekeni watu vizuri. Wewe sogea, sogea pale wewe, ehe. Wengine hivyo, iwe na mpaka hapo.
Naomba VJS, hebu simameni hapa. VJS sogeni.
Tusaidieni jamani. Huu mkutano sio wa dhehebu, ni wa Mungu. Ni wa Mungu kama tunavyohudumu pamoja. Lakini nimekataa mtu asiondoke huko mpaka nikuombee neema. Asante sana dada zangu mnaopita. Njoni, njoni, njoni niwaombee. Njoni niwaombee neema. Usiangalie watu hawajakusaidia. Usiangalie watu wanasemaje. Ni mchafu mimi. Nimechafuka. Sifai kabisa. Lakini Yesu Kristo unipokee tu hivyo hivyo. Unipokee nipate neema mbele zako. Nasogea kwenye kiti cha rehema ili nipate neema ya maisha yangu yote kwa jina la Yesu. Nasogea kwenye kiti cha enzi ili nipate neema machoni pako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, nisamehe dhambi, nisamehe dhambi, nisamehe dhambi, nibadilishe Bwana, ninatubu leo, unitengeneze niwe kama watakatifu wengine ambao Yesu umewaokoa kwa jina la Yesu. Roho hii mbaya na ikataa, roho ya dhambi, roho ya uasi kwa jina la Yesu na ikataa, na ivunja kwa jina la Yesu. Roho ya uchafu nakataa kwa jina la Yesu. Mimi nimeokoka, naenda na Yesu. Mimi nimeokoka, naenda na Yesu. Mimi nimeokoka, ninamkubali Yesu, nasimama na Yesu. Bwana Yesu, naomba nisaidie. Bwana Yesu, naomba nirehemu, naomba.
Nisafishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba neema yako, upendeleo wako unisaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaenda kuomba sasa, tunaenda kuomba sasa. Watumishi wa Mungu, ninyi huko muwe waangalifu kuwasaidia watu, kuwapeleka kule ndani. Muwe waangalifu, peleka watu haraka haraka, msilete vurugu, haraka haraka, peleka kule ndani. Muwe waangalifu kuwasaidia watu wa Mungu vizuri.
Shetani huna mamlaka.
Weka mikono katika jina la Yesu. Toka, toka mashetani, toka mashetani, toka mashetani, toka mashetani, toka mashetani. Sogea, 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 sogea.
Achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Shetani achia
Shetani, kwa jina la Yesu.
achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka, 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 pepo, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka pepo.
Katika
Toka, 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 katika jina la Yesu. Toka, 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 toka.
Toka, achia
Kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu. Shetani, huna mamlaka juu ya mama huyu, na kuapisha kwa jina la Yesu hai, na kuamuru kwa jina la Yesu hai, huna mamlaka juu yake kuanzia sasa. Panda kukimbia, panda ulimi.
Fumuka, toka ndani, toka shetani, toka pepo, toka pepo, toka pepo, achia, toka, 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 toka mashetani, toka shetani, toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka pepo, toka maisha
kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ikuguse, neema ya Mungu ikuguse kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, Mwokozi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguka, funguka haraka, funguka, toa, nenda kanisani pale, nenda kanisani mtoto wako, nenda kanisani, tuwasaidie waingie kanisani pale, ninyi wote mliopita, mwingie kanisani pale, nenda katika jina la Yesu,
Mungu akunike, neema ya Mungu ikubebe katika jina la Yesu. Baba wa uzima, asante Mungu, kila roho zote za uharibifu ziwaachie kwa jina la Yesu, kwa jina, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Baba, naomba neema yako ya uzima ya wokovu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, mponye, ponye mashtaka, kila alichompa shetani kabisa, furaha yake rudi kwa jina la Yesu.
Yesu ponyaji pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu.
Na kukemea shetani, toka ndani, toka, toka kwa jina la Yesu, toka achia maisha yake, toka achia kwa jina la Yesu, toka, toka shetani, toka achia binti, umeharibu maisha yake, achia kwa jina la Yesu. Bwana mponye kabisa kwa damu ya moto. Uingie pale, wala usiogope, wapeleke kanisani, wapeleke kanisani. Ninyi ni watu special kwa Mungu, ni watu special kabisa. Nataka kuomba neema kwa ajili ya watu ambao yani hakuta hana neema. Tusogee sasa wote, tusogee wote mliekaa kwenye viti kule. Yaani tunapozungumzia neema, ukishapata neema ya wokovu, Mungu anakupa neema ya kukubalika. Kila eneo linahitaji neema ya Mungu. Sogeeni hapo, nadhani mnanielewa. Hapo sogea upate neema ya Mungu. Tukuombee neema. Watu maisha yao yameharibiwa, anajikuta hakubaliki. Yaani ni kama mtu anayechukiwa tu, watu wanamchukia. Akienda kanisani kama watu hawampendi, ni kama wanamzomea, wanamsema vibaya. Unaenda dukani mwenzie anauza, wewe huuzi. Nini? Umepoteza neema. Kwenye ndoa mwanaume anakuchukia tu, anakufokea tu, hujakosea, kumbe umepoteza neema. Neema ni kitu cha msingi. Anasema na tukaribie kiti cha rehema ili tupate neema ya mahitaji yetu. Kwa unaposogea mbele za Mungu, anakupa neema ya wokovu. Baada ya neema ya wokovu, anaachilia neema nyingine. Ndio maana tunasema kwamba wanafunzi wa Yesu wakaombewa neema. Kila alikokwenda Mungu akawa pamoja nao. Kwa anakuombea neema ya kupata Ya kupata kibali kwenye ukoo wenu, ya kuwa kiongozi, neema ya kupata kazi, neema ya kuinuliwa na kuombea sasa. Inua mkono wako juu, wote wote, umeokoka hujaokoka, inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, nimesikiliza injili hii. Asante Bwana Yesu kwa kunipatia neema. Nimekuwa miongoni mwa watu waliopata kusikia ujumbe huu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba neema katika jina la Yesu. Naomba kibali kilichopotea, naomba kirejee kwa jina la Yesu. Naomba nisaidie, nimekataliwa, nimesingiziwa, nimechukiwa, lakini kwa injili hii naomba kibali, naomba neema maeneo yote, kazini kwangu, kwenye familia yetu, kwa jina la Yesu. Naomba neema kwenye huduma, kanisani kwetu, kwenye ukoo wetu, kwenye jamii. Naomba neema kazini kwangu, kwa bosi wangu. Naomba neema kwa jina la Yesu. Neema yako iwe juu yangu tangu leo. Unitenge na mikosi, unitenge na mabaya, unitenge na kukataliwa kwa jina la Yesu. Neema yako inifunike, neema yako iniponye, neema yako inipe nafasi kwa jina la Yesu. Nipate upendeleo, nichaguliwe, niinuliwe, niwe na mali kwa jina la Yesu. Mali zilizopotea ziweze kurudi, kibali changu, nyota yangu iweze kurudi, afya yangu iweze kurudi, nipate neema ya kuishi, neema ya utajiri, neema ya kuwa na mali, nipate neema ya kupendeza katika ulimwengu wa roho. Niondolee mikosi, niondolee mikosi, kila tamko baya lililotamkiwa uliondoe Bwana kwa jina la Yesu. Unifungue kwa jina la Yesu. Maneno mabaya, maneno magumu